Linakusanya vitu vitatu ndani yake hilo jambo. Hivyo vitu vinaitwa mushabbihatun bitalaqi. Almushabbihatu bitalaqi. Semeni na mimi. Naona dhiki nikiwa siwasikii. Naona kama mnanifanyia khiana. Semeni almushabbihatu bitalaqi. Kuna vitu vinafanana na talaka. Vyenyewe sio talaka, lakini vinafanana na talaka, navyo vitavunja ndoa. Sasa baadhi ya hivyo vitu ndio itaingia kafara. Kuna mambo ya kafara hapo. La kwanza katika hivyo vitatu vilivyomo kwenye jambo la tano vinavyoitwa mushabbihatun bitalaqi, la kwanza linaitwa al-ilau. Semeni al-ilau. Ilau ni kiapo kinachozaliwa na hasira za mume. Wamekosana na mkewe na mume amekasirika sana, hasira ile imempelekea kutoa kiapo. Hicho kiapo ndio ilau. Amemwapia mkewe kwa hasira zake, we mke wangu, kuanzia leo wallahi mimi sitokutana nawe tena kimwili. Amemwapia hatokutana naye, na nifahamu mume kaapa hakutani na mkewe tena, hakutani naye kwenye makutano, hakutani naye kwenye makutano. Usinisukume niingie ndani ndani huko, hakutani naye kwenye makutano. Mimi naongea na watu wazima hapa, tunaelewana, au sio? Hakutani na mkewe mkutanoni, mkutano umekufa sababu huyu mume kaapa, amevunja mkutano. Akimwapia mkewe hatokutana naye mkutanoni, inaitwa ilau. Sasa na akaendelea kutekeleza hichi kiapo chake, kweli hakutani naye. Sheria imeweka muda wa kungojwa huyu mume ajirudi, avunje hichi kiapo chake, na kwa hiyo sasa arejee mkutanoni, usivuke miezi mitatu. Mwisho miezi mitatu isipite, awe kasharudi mkononi kwenye kikao, na vikao viendelee sasa kwa spidi kubwa, kwa sababu kuna muda mrefu havijafanyika. Afanya compensation, vikao vimepita muda wote havijafanyika bwana. Miezi mitatu ikipita, huyu mke kaachika. Mnanielewa hivyo? Kilichomwacha huyu mwanamke ni kitu kimoja kati ya vitatu, huitwa mushabbihatun bitalaki, kiapo cha mume hatokutana na mkewe. Mnanielewa? La pili katika haya matatu yanao mushabbihatun bitalaki, la pili linaitwa laanu. Semeni hivyo, laanu. Hili sio jambo zuri hili. Laanu si kitu kizuri. Laanu inatokana na wanandoa kutuhumiana uzinifu. Mola atustirini sote, sote tustiriwe na Mungu. Kwa dunia ya leo imekuwa kana kwamba ni dhiki sana watu wa leo kusalimika na uzinifu. Inataka msaada wa Mungu sana dunia ya leo. Hivyo vinavyosababisha uzinzi ufanyike kila kona vipo, kuanzia pale nyumbani kwako unapokaa vipo, kwenye simu vipo, kwenye TV vipo, kila mahali vitu vinavyoalika uzinifu ufanywe ndio vilivyojaa, na sio hapa tu, takriban kila sehemu duniani.